Vurugu zimeongezeka nchini Ethiopia na kusababisha majengo mbalimbali kubomoka, likiwemo jengo moja la hospitali iliyopo kwenye eneo la Mekelle katika jimbo la Tigray nchini humo. Mkurugenzi wa hospitali ya Ayder Agosti 31 mwaka huu alitoa tahadhari kuhusu vurugu hizo, na baada ya muda mfupi likatokea shambulio la ndege isiyo na rubani dhidi ya eneo la Mekelle. Kulingana na msemaji wa waasi wa TPLF, mabomu matatu yalirushwa katika hospitali ya Mekelle, huku vyanzo vingine vya ndani vikihakikisha kwamba baadhi ya majengo ya hospitali hii yameharibika kutokana na shambulio hilo. TPLF limehakikisha kwa kusema kwamba kwa namna yoyote ile ngome au kambi za kijeshi hazitalengwa na mashambulizi haya mapya yaliyoanza katika eneo hilo. Haya yamejiri baada ya wiki moja iliyopita kutokea shambulio la bomu katika shule ya chekechea huko Mekelle, ambapo jeshi la Ethiopia lilisema kwamba linashambulia kambi za kijeshi tu. Serikali ya Ethiopia inawatuhumu waasi wa Tigray kwa kuanzisha tena mashambulizi kuelekea mpaka kati ya nchi hiyo na Sudan, ambapo mapigano haya yanadaiwa kuendelea. Mapema wiki hii TPLF ilifanya mashambulizi yake huko Amhara nje ya mipaka ya Tigray, kisha kuelekea mji muhimu wa Weldia pamoja na eneo la Afar. Hii ni Global TV Update. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global TV Online, lakini Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Sanifa Halifa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.